Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Kanuni ya nne, tofauti ya kiongozi maarufu na kiongozi anayeheshimika. Unaweza ukawa maarufu lakini ukawa uheshimiki. Unaweza ukawa maarufu na usikubalike. Watu wanaweza ukawaongoza wakawa watu wako, lakini they don't love you. There's difference between a popular leader and respected leader. Tofauti ya kiongozi maarufu na kiongozi anayeheshimika. How do we become a leader that people love to follow? Tunawezaje kuwa kiongozi ambaye watu watamfurahia na kupenda kumfuata? Kiongozi anayependwa. Viongozi wengi ni viongozi, lakini wanaoyafanya kwenye uongozi wao watu wengi hawaridhiki nayo. Watu wengi hawaridhiki nayo. Nilisoma kitabu kimoja, mwandishi huyu anasema a good employee, good employees don't leave the organization or church. They leave because they don't feel valued. Mwandishi anasema normally, kwa kawaida, a good employee doesn't leave the church, doesn't leave the organization. Mwajiriwa mzuri hawezi kuacha shirika lake, haachi kampuni yake, haachi kanisa. Lakini anasema, why do people leave the organization? Why do people leave the companies? Why do people leave the church? Kwa nini watu wanaacha makampuni, wanaacha taasisi zao, wanahama? Mtu anaamua kwenda kutafuta kazi kwingine. Asilimia kubwa, wala sio maslahi. Utafiti unasema asilimia kubwa watu hawa wanaondoka kwa sababu hawajisikii kuthaminiwa pale mahali. Na niliposoma hicho kitabu niliandika comment yangu kwenye hicho kitabu ambayo nataka niisome mbele yenu na kila mtu wa WCC asikie. Naanzia na wachungaji huko na wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa wapo? Mwana mmoja Kilemo, Dr. Kilemo yuko kule nyuma. Msikie haya. WCC, we want to have an entrance door and no exit door. WCC, we want to have an entrance door and no exit door. Kwa Kiswahili, niliposoma hichi kitabu niliandika haya maneno. Sisi wana WCC, uongozi, na hasa mimi kama kiongozi mkuu, nataka tuwe na mlango wa watu kuingilia.
Amina.
Lakini tusiwe na mlango wa watu kutoka. Hiyo inamaanisha watu wapate kile wanachokihitaji ndani ya kanisa. Wasitoke kwa sababu wamekuwa mistreated. Wasitoke kwa sababu wamehudumiwa vibaya. Kwa hiyo wachungaji mshike hilo, wazee wa kanisa mshike hilo, viongozi wa idara mshike hilo, wahudumu mshike hilo. Tunataka mlango wa kuingilia tu, sio wa kutoka. Mtu akiingia aseme nimeingia na hapa nimefika. Kwa sababu kanuni inasema people don't leave the organization. They don't leave. If they leave, they leave because they feel they are not valued. Watu kawaida hawahami kanisa. Wana uzalendo wa kudumu. Ukiona wanahama, Ujue kuna kitu wamefanyiwa kimewajeruhi mioyo yao. Wanaona this is not a place to stay, bora niondoke. Naomba kama WCC tusijeruhi mioyo ya watu, tusiwapuuzie watu, tusiwadharau watu, tuwaheshimu watu wote bila kujali hela, bila kujali uwezo. Akija mtu wa hali ya chini, hana chochote, hana mbele wala nyuma, anahitaji huduma, apewe huduma kwa kiwango kile kile cha mkurugenzi wa TRA. Akija mtu ambaye hana uwezo na anahitaji huduma, apewe huduma ile ile kwa kiwango cha mfanyabiashara mkubwa wa masheli na mapetrol station. Kila mtu awe valued. Mimi binafsi namthamini kila mtu, sina makundi. Ukija hapa ukasema mimi kwa sababu na hela, mchungaji nitaweza kumweka hapa mkononi, mimi nafiti kwenye mkono wa Yesu tu. Hamna tajiri anayeweza kununua, hamna mwenye hela, hamna mtu anayeweza kubadilisha mitazamo yangu ya kimungu kwa sababu ya hela zake. Hamna. Hamna. Kwa hiyo na mheshimu kila mtu. Ambaye amesoma na mheshimu, ambaye hajasoma na mheshimu, ambaye ana hela na mheshimu, ambaye hana hela ndo na mheshimu kabisa na nauli nampa. Kinachofanya watu wabaki makanisani, wabaki kwenye huduma na taasisi ni jinsi wanavyohudumiwa. Mtu anajisikia anapendwa, mtu anajisikia anahitajika, mtu anajisikia anakubalika. Hicho ndo kinafanya mtu abaki. Kwa hiyo nawaomba viongozi wenzangu tushirikiane katika hilo. Mchungaji Adamu, Mchungaji Nehemia, Mchungaji Kanuti, Mchungaji Kamage, tushirikiane kuwahudumia watu waseme kwa kweli nimekwenda WCC, yani hata mchungaji asipokuwepo. Nimekutana na mchungaji Adamu, nimekutana na mchungaji Kanuti, nimekutana na mchungaji Kamage, nimekutana na nani, yani nimehudumiwa kama vile mchungaji MITIMINGI yupo. Na sisi wenyewe, sisi kwa sisi washirika, tupendane, tuhudumiane vizuri, tujaliane, tuwe na umoja na mshikamano. Mwenzako ukisikia ameumia, yawe ni maumivu yako pia. Usifurahie mwenzako anapokuwa ameumia, anasema ehe, na yeye afadhali ameumia, akome. Alikuwa anafikiri sisi wenzake tunajisikiaje? Ukisikia mwenzako amefanikiwa, yasiwe mafanikio yake tu, yawe na ya kwako pia. Furahia mafanikio yake. WCC, upendo ndiyo pumzi yetu. WCC, upendo ndiyo pumzi yetu. Ukifanya nini kitoke? Upendo, sio chuki. Usimchukie mtu, mchukie shetani tu na mambo yake. Usimchukie jirani yako, usimchukie mshirika mwenzako, hata kama amekuuzi, hujaruhusiwa kumchukia. Hatujaambiwa tuwachukie tu wale ambao wametuuzi. Tunaambiwa tuwapende wote, hata waliotuuzi nao pia tuwapende. Kwa hiyo nawaomba tutekeleze kanuni hii, kwa sababu kumbe siri ni kwamba watu huwa hawaondoki makanisani kama kila kitu kinaenda vizuri. Watu watahama makanisa kwa sababu kuna kitu hakijakaa vizuri, na wanatafuta mahali ambako vitu vimekaa vizuri ili akae milele. Kwa hiyo sisi tunafungua mlango, wote mnakaribishwa. Upendo upo, amani ipo, furaha ipo. Hatuhitaji barua ya mchungaji wako wala ya askofu wako. Wewe njoo, njoo tulie hapa, alafu twende mbinguni. Tano, kiongozi anayefanya kila kitu mwenyewe anadidimiza maono na kuyaua. Kanuni ya tano inasema kiongozi anayefanya kila kitu mwenyewe anadidimiza maono na kuyaua. Kufanya kila kitu mwenyewe ni kizuizi cha kukua. Too much, wazungu wanasema too much control is a hindrance of growth. Kufanya kila kitu mwenyewe ni kizuizi cha kuua maono. Kwa hiyo usijikumbatishie kila kitu. Kadri unavyopanda ngazi kwenda juu kama kiongozi, ndivyo maamuzi machache unatakiwa uyafanye katika uongozi wako. A better you become as a leader, the fewer decisions you make. Ukiona wewe ni kiongozi ambaye kila maamuzi unafanya wewe, you are not growing. You are hindering growth. Usijiruhusu kufanya maamuzi yote. Punguza nguvu zako za kimaamuzi. Vitu vidogo vidogo waachie watu wengine wafanye. Usiwe kama ndio kila kitu, kama remote ndio kila kitu kinachofanyika mpaka wewe uwe umesema. Then hautaenda mbali, utabaki hapo hapo. Na hiyo ndio sababu kwa nini makanisa mengi hayakui, kwa nini organization nyingi hazikui, kwa sababu the pastor is the main controller of everything. Kiongozi anayegawa majukumu anatengeneza wafuasi, lakini kiongozi anayegawa mamlaka yake anatengeneza viongozi wengine. If you delegate a task, you create followers. If you delegate authority, you create leaders. Kwa ukitaka uongozi upanuke, gawa mamlaka, authority. Ukigawa majukumu utakuwa unazalisha tu wafuasi watakaozungukia hapo hapo. Ukigawa mamlaka utaongeza viongozi, viongozi watakuongeza wewe, wataongeza na maono yako. Kwa hiyo tunasema kama kiongozi hauwaamini watu wako, yawezekana kutakuwa na matatizo mawili. If you don't trust people. Kwa sababu kwa nini watu hawagawi mamlaka kwa viongozi wao? Because they don't trust. They don't trust, ndio maana inabidi kila kitu afanye mwenyewe. Lakini kanuni inasema if you don't trust people, then there is two problems. If you don't trust people, it is either you are too controlling or you have the wrong people on board. Kama ugawi majukumu, ugawi madaraka, ina matatizo mawili. Either tatizo moja ni kwamba wewe ndio unashika kila kitu, una control everything, au una watu wasio sahihi katika timu yako. That's why you can't trust them. Sababu unajua huyu nikimpa kuongoza ibada ataharibu. So I don't trust because he's a wrong person. Kwa sababu kama ninampa ibada alafu ninaamini kwamba ataharibu, then sio mtu sahihi. Why do I put him there? Kama ninampa kazi, naogopa kumpa kazi hii kwa sababu ataharibu, then sina mtu sahihi. I have wrong people on board. So it is either you have the right people, lakini wewe you are too much controlling, au una control sana kwa sababu watu ulionao sio watu sahihi. Kwa hiyo ukiwapa kweli wataharibu. You are working with people you don't trust, and that's not good. Kwa hiyo tunasema kiongozi mwenye ufanisi anapaswa kuwaelekeza watu wake katika mambo makubwa matatu. Bado niko kwenye point ile ya tano. Ya tano ilikuwa ya tano. Kwa hiyo kiongozi mwenye ufanisi anapaswa kuwaelekeza watu wake kufanya mambo makubwa Matatu. Kwa hiyo kwenye vitabu hapo nimeandika. La kwanza, kiongozi mwenye ufanisi anapaswa kuwaelekeza watu wake mambo, kuwaelekeza watu wake nini cha kufanya, what to do. What to do ni kazi ya kiongozi. Nini cha kufanya ni kazi yangu mimi kama kiongozi, kuwapa direction ya maono yetu. Nimemchagua mchungaji Nehemia kuwa mchungaji wa ushauri. Ni jukumu langu mimi kumwambia huduma ya ushauri kulingana na package ya maono yetu ni nini na ninataka iweje. Nimemchagua mchungaji Elena Kamage, nimempa kazi ya ukarimu na upendo. Ni jukumu langu mimi kumwambia katika maono ambayo ninayo kuhusu WCC, nataka tuhudumie watu wanaopatwa na tusiwaone tu kanisani, tuwaone pia majumbani. Tusiwaone tu wakija kutoa sadaka hapa kanisani, tuwaone pia wakipata misiba. Tuwepo pia kwenye misiba. Tusiwaone tu tunapokutana nao kwenye event, lakini wanapokuwa na event za matatizo kule nje au za furaha, za harusi, za kuzaliwa kwa watoto na nini, huko pia tushiriki. Tusishirikiane nao tu hapa kanisani, hata huko pia tushiriki nao. So that is what inajibu ile what. Ndio mimi namueleza sasa. Hiyo kama kiongozi ni jukumu langu kumwambia mchungaji Adamu, WCC tuna maono ya maombi na maombezi, na hiki ndicho ambacho tunatarajia. This is what I expect katika vision hii. Katika eneo la maombi natarajia haya, katika eneo la ukarimu natarajia haya, katika eneo la waongofu wapya natarajia haya. Kila mtu na that is what to do. Ni kazi ya kiongozi kumwambia this is the what we want to do, this is where we want to go. Cha pili, kiongozi aeleze watu wake wapi pa kufanyia, wapi tunakwenda, where to go, where to do. Okay, haya ndio maono yetu, lakini yanaenda mpaka wapi? Yanafika wapi? Yanamgusa nani na nani? Hiyo pia ni kazi yangu. Kazi yangu kuwapa direction viongozi wangu. Tunawahudumia nani? Huduma tulionayo, jukumu ulionalo linaenda wapi? Linamgusa nani? Unalifanyia wapi? Sasa nampa mchungaji Kamage huduma ya ukarimu, lakini lazima nimpatie direction kwamba ni watu gani tunaowafanyia ukarimu. We don't do for visitors. Wakija wageni hapa tunawapokea kweli vizuri. Kila Jumapili waliokuja hapa Jumapili wanafahamu tunawapokea vizuri hapa, lakini mpaka wetu hauturuhusu kwenda kule kwa wageni. Lakini mshirika lazima aendewe. Where to go, namwambia nenda kule. Huyu ni mshirika. Kama ni mshirika wetu, tuna jukumu la kumhudumia 100%. Na ndio maana hata mtu akifiwa, ukipiga tu simu hapa, jamani nina msiba, nimefiwa. Kuna kijana alifiwa na babake, nimefiwa na babangu, baba mzazi. Swali letu la kwanza, ni mshirika au ni muhudhuriaji wa ibada? Kwa hiyo nikawaambia, nilipokea tu taarifa ya msiba, nilipokea kwa simu, nikapiga simu ofisini, Devi, tafuta fomu ya jina hili kama tuna mshirika huyo. Akatafuta kote, akasema hamna. Ni mtu anakujaga kanisani, anapenda mafundisho, anapenda ibada, muhudhuriaji wa ibada, lakini sio mshirika. Kwa hiyo sisi kama kanisa we can't do anything na mtu ambaye sio mshirika, kwa sababu tunaamini ni mshirika. Kama sio mshirika wetu, ni mshirika wa mtu mwingine. Kwa hiyo kama ni mshirika wa mtu mwingine, unaanzaje kwenda kuzika mshirika wa mtu? Ukifungwa utakuja kufungwa, umemzika kama nani? Ni mshirika wako toka lini? Wapi? Kwa hiyo hatukuweza kufanya chochote, ingawa ni kijana tulikuwa tunamuona, alikuwa anakuja hapa na kuna siku moja moja alikuwa anapiga magita hapa na nini, lakini amefiwa na baba. Kanuni inasema where to do, mipaka. Hiyo ni kazi ya kiongozi, anachora hiyo mipaka. Lakini kitu cha tatu ambacho kiongozi ndo hatakiwi kufanya, Is how to do it. Natakiwa niwaelekeze nini cha kufanya, tunafanyia wapi, tunafanya kwa nani na vitu kama hivyo. Lakini kama mimi kama kiongozi sitakiwi niwapangie mpaka design ya kufanya. Lakini nikifika kama nataka vitu vitoke, namuita Yona. Yona kiongozi wa wahudumu. Namwambia Yona, naomba viti vyote vitolewe. Lakini sitakiwi sasa nimwambie toleeni kwa mlango ule, kwamba mnapotoa vitu tumieni mlango ule, vitu vya nyuma vipitie mlango ule, vitu vya huku vipitie. Hiyo hautakiwi. You are not supposed to deal with how. So long as umehakikisha umeeleza vizuri kuhusu maono, umeeleza jinsi yanavyotakiwa kufanyika, haitakiwi sasa uingilie mpaka ndani kiutendaji kwamba anzia hapa, fanyia hapa. Lazima hiyo creativity itoke kwa kiongozi mwenyewe. Give them general direction, alafu the smallest details waachie viongozi wa chini wenyewe wapange how to do it.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.